Wakenya, nimeona William Samoei Ruto anasema newspaper headlines zinasema urongo. Wakenya, wacha niwaambie ati urongo kwa sababu wameandika 50 billion zimepotea kwa SHA. Wakenya, wacha niwaambie ukweli. Hii pesa ya SHA, pesa ya SHA zinapotea. Hiyo ni ukweli wa mambo. Pesa zinapotea. Pesa zinapotea. Kama unataka kujua pesa zinapotea, saa hii kila Msomali amejenga hospitali ya mabati mbili. Na hiyo hospitali ya mabati mbili, Aden Duale anahakikisha ya kwamba huyo Msomali ako na hospitali ametumiwa 200 million, 100 million, 50 million sababu ameatibu watu hapo kwa hiyo hospitali ya mabati mbili. Wakenya, mliona ya kwanza tulipoteza 10 billion kwa SHA. Ya pili tukapoteza 11 billion kwa SHA. Ya tatu tumepoteza 50 billion kwa SHA. Na ukiangalia vizuri unapata ya kwamba kuna scam kubwa sana. Yaani tuliambiwa wanatoa cartels kwa NHIF alafu watengeneze new system. They should form a new system which is SHA. Alafu tunapata hii SHA ndio sasa imeongeza macartels kushinda ile NHIF. Wakati wa NHIF ukienda kwa private hospital umetibiwa, hata haukuwa unaulizwa maswali, hapana. Ulikuwa unaenda tu pale unatibiwa, mambo inaisha. Lakini vile tunaongea saa hii mambo imekuwa magumu. Uliona kwa Daily Nation jana 50 billion zimepotea, rip off. Sasa ukiangalia vizuri unapata mtu mmoja amefanyiwa heart surgery. Heart surgery ya yani anafanyiwa heart surgery mara nne kwa siku. Unashangaa kwani huyu jamaa ye ako na ugonjwa gani? Yani anafanyiwa heart surgery mara nne kwa siku. Yani private hospital ndio ina forge hivyo hivyo, yani ndio pesa iongezeke, si ati amefanyiwa heart surgery mara nne, hapana. Yani wameforge mpaka wamesahau wafanye nini, so wanaweka tu, wanaweka tu. So unapata mtu mmoja amefanyiwa heart surgery mara nne kwa siku. Alafu unapata kuna mama, yani mama moja amedeliver mara 10 kwa mwaka. Yeah? Yani amejifungua, amezaa mara 10 kwa mwaka. Sasa unashangaa kwani mama anazaaje mara 10 kwa mwaka? Ako na watoto 10 kwa mwaka moja amezaa. So unashangaa kwani hii SHA imewekwa hapa ya kupora wananchi ama hii SHA imewekwa hapa ya kufanya nini? Kwa sababu hatuoni usaidizi yoyote hii SHA inasaidia wananchi. Juzi mliona pale Kenyenya, Kisii County, mama mjamzito ameenda hospitali, amewekwa kando, bado wanaangalia SHA system kama huyo mama analipa SHA. Wakenya, mimi nauliza tu swali, inafaa uangalie maisha ya mtu ama inafaa uangalie system mwanzo? Sio system itakuja baadaye, kwa sababu huyo mama watu wake hawezi kubali atoke kwa hospitali bila kulipa bili. Si atalipa au atalipa bili? Mbona mama akufe kwa kitanda? Mbona mama akufe kwa kitanda kwa sababu hajalipa SHA? Tunaelekea wapi? Sisi kama wananchi tunaelekea wapi? Viongozi wa Kenya wakikuwa wagonjwa, unasikia amebebwa na ndege, amekuwa airlifted diaspora, nchi za ng'ambo, anaenda kutibiwa huko. Lakini wewe mwananchi unatoa SHA, unalipa SHA kila mwezi. Wengine wanaambiwa lipa kwa miezi 6 ndio utibiwe.
Tunaelekea wapi? Mr. President amesimama anasema ati wachana na wao wa urongo urongo, hizo headings ni za urongo, headings ni za urongo urongo, na wamefanya investigation, eh? Unaweza tuambia headings ni za urongo urongo? Kama ni za urongo urongo, peleka Daily Nation kwa koti alafu wakuje na evidence yao. Mr. President, umesema hizo headings za newspapers ni za urongo urongo, peleka Daily Nation kwa koti, alafu wakuje na full evidence kwa nini waliandika SHA 50 billion Kenya shillings ripped off. Peleka kwa koti, alafu watuambie mbona waliandika. So Wakenya tunatumika vibaya zaidi. Sisi ndio tunatoa ushuru, na ushuru ile tunatoa za kubeba na gunia ni mingi, ni mingi zaidi, zimeshinda zenye zinaingia kwa system. Unapata ya kwamba hapa Kenya tunatoa pesa ushuru daily daily 12 billion Kenya shillings, lakini pesa mingi zinaenda kwa mfuko za watu. Hiyo 12 billion Kenya shillings ndio inaonekana kwa system, lakini zenye zinaingia kwa mfuko ya watu ni mingi zaidi. So Wakenya tuamke, tuseme enough is enough. William Samoei Ruto 2027 aende nyumbani, na William Samoei Ruto ni one term president. Thank you very much. Mi kwa majina mi naitwa William Jahome. Yes, asanteni sana. Namba yangu ni 0791443100. Thank you.